Habari za wakati huu mwana Double Updates, popote pale ulipo, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa. Hii ni recap na stori yetu ya kwanza inamhusu Mheshimiwa Aisha Jumwa ambaye leo amezungumza na waandishi wa habari na ameweka wazi kwamba kuanzia leo ameondoka, hayupo tena kwenye chama cha UDA na kwa kinachoonekana ameungana na wenzake wa One Term, na haya ndo yalikuwa maneno yake. Tumsikilize alafu tuzungumzie kiundani zaidi.
Aisha Jumwa Karisa Katana is no longer a member of the United Democratic Alliance, UDA. This decision is not an act of anger. It is an act of concerns. It is a decision born out of love for Kilifi, faith in its people, and unshakable belief that our county deserves leadership that listens, serves, and delivers. As we move through this transition, Wananchi and the public will play a key role in shaping the next steps. Your voice, your guidance, and your expectations will inform the direction we take. This movement belongs to you. My fellow residents of Kilifi, I urge you to remain peaceful, united, and hopeful. Let us reject division, embrace one another, and continue this journey with dignity and courage. As your leader, I have chosen to stand with you. I will continue to listen to your voices, defend your democratic choices, and protect your right to determine your own political future without intimidation or interference. History has taught us that when a united people stand together for justice, no obstacle is too great, no dream is impossible. I want to make it very clear to the people of Kilifi County that by the grace of God and with your support, I will be on the ballot as a candidate for governor in the August 2027 general election. The future of Kilifi is bright. Together, we shall build a county founded on equity, inclusivity, justice, accountability, opportunity, and the will of its people. May God bless each one of you. May God bless Kilifi County. Asanteni sana.
Sawa sawa, in football huwaga tunasema ni msimu wa uhamisho, transfer season, na kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2027, tarajia watu kuhama kutoka kwenye chama moja kwenda kwa chama kingine, na sababu zitakuwa tofauti tofauti, sio? So mimi nina vitu kama tatu ambavyo nataka nizungumze kuhusu Aisha Jumwa kuondoka UDA na kuanza safari mpya. Kitu cha kwanza naweza nikasema ni pigo kwa William Samoei Ruto. Kikawaida kwa siasa hivi vyama, wakati watu wanaondoka, ndugu yangu, lazima unapata ugumu fulani, kwa sababu siasa ni watu. Inawezekana kuna muda unawahitaji sana viongozi na kuna muda unahitaji sana wananchi. Kwa William Samoei Ruto tumeona kitu ambacho kinafanyika, wananchi wanaondoka, viongozi ndo walikuwa wana sita sita kidogo, lakini sasa tumeanza kuona pia viongozi wakihama. Na mimi nilishawaambia zamani sana, nyuma sana, kwamba unaweza ukawa na viongozi lakini hauna wananchi, lakini niamini kuna muda viongozi ambao unao wataanza kufuata wananchi. Sawa, so tarajia watu wengi sana kuhama kutoka UDA kwenda vyama vingine ambavyo sasa hivi wananchi ndo wanawasikiliza. Sasa iko hivi. Kitu cha pili, Aisha Jumwa kuondoka UDA naweza nikasema ni kwa sababu zake mwenyewe. You know, sometimes tuongee tu kweli, kuna uhalisia, kuna namna vitu vilivyo. Reason ya Aisha Jumwa kuondoka UDA ni nini? Ni kwa sababu anahisi anahangaishwa, anateswa. Sawa. So I don't think kama Aisha Jumwa anaondoka kwa sababu Ruto hafanyii wananchi vitu ambavyo vinatakikana. No, anaondoka kwa sababu yake yeye mwenyewe kwamba mimi kama Aisha Jumwa nimekuwa nikisupport serikali hii hapa. Kwa watu ambao wamefuatilia Aisha Jumwa na statements zake za hivi karibuni, naondoka UDA kwa sababu mimi wananihangaisha, wananiletea wenye fedha wanipige huku, wananipata eh? Kwa hiyo mwisho siku mimi uhamishaji au naweza nikasema kuondoka kwake UDA Aisha Jumwa inatokana na mambo yake mwenyewe ambayo anaamini haiendi vizuri, na ndio maana akaamua trust me, kama mambo yake yangekuwa yanaenda vizuri, I don't think kama Aisha Jumwa angeondoka kwenye chama. Lakini pia kitu kingine, wanasiasa, you guys are not fair, honestly speaking. Wao unajua, huwaga wakifeel mambo yao hayaendi vizuri sehemu walipo, huwaga wanachagua kuondoka, ila sisi tukiwaambia kwamba sehemu mnatupeleka to feel vizuri, we are uncomfortable, huwaga wanajifanya kama kutulazimisha hivi. Yaani waga wanajifanya kwamba nyinyi kaeni tu nini hivi hivi, waga wanajaribu sana kudefend wale watu. So sometimes tuelewane, kama sisi wenyewe we are uncomfortable na sehemu mnataka kutupeleka, jamani, tukiwaambia hatutaki, mnataka kabisa kutufanya nini? Kutuelewa. So tukiachana na story ya Aisha Jumwa, on the other side, Kindiki anashangaa ni kwa sababu gani anapigwa na William Samoei Ruto aongei kitu. Hebu tuipate hapa kutoka KTN News.
Sasa licha ya naibu rais Profesa Kithure Kindiki kuweka bayana jinsi anavyohisi mambo kutoenda sambamba, bosi wake Rais William Ruto amesalia kimya sawa na alivyokuwa wakati aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua alipoyapitia masaibu kama hayo. Usemi wa Kindiki kuwa hatokubali kufurushwa kutoka serikali aliyoshiriki kuunda, kunyang'anywa majukumu muhimu kando na shinikizo la chama cha ODM kukabidhiwa wadhifa wa mwaniaji mwenza vimeashiria hali si shwari. Alan Ochanda na utendeti wa ripoti hiyo.
Hii serikali ya William Ruto ambaye fireman ako namba 2, ati tuondoke, ati tungojee serikali ingine.
Tangu kutoa mikoba kama naibu rais miaka miwili iliyopita, naibu rais Profesa Kithure Kindiki amesalia mtiifu kwa bosi wake Rais William Ruto, ila huenda mizimu ya siasa haitambui hilo. Kindiki ameweka bayana kuwa mambo hayako shwari na sawa na kiboko atokaye ziwani na taarifa za hali ya mamba, Wakenya wana kila sababu ya kuamini yamemfika.
Na Rais Uhuru, Mheshimiwa William Ruto mwere hata.
Licha ya Profesa Kindiki kuwa msaidizi rasmi wa Rais William Ruto, wawili hao wamekutana mara tatu pekee mwezi huu, na badala yake, kama tu mtangulizi wake Rigathi Gachagua siku za mateso yake ya kisiasa, ameonekana kurejesha operesheni zake za siasa nyumbani kwake Irunduni, Tharaka Nithi.
Thank you for this cabinet.
Kando na hayo, nyaraka za serikali zilibaini Kindiki alinyang'anywa mamlaka ya kuratibu mahusiano kati ya serikali kuu na za kaunti. Wadadisi wa siasa wakihoji huenda kinyume na Gachagua alivyong'atuliwa kupitia hoja ya kutokuwa na imani naye, Kindiki huenda anashinikizwa ajiuzulu.
They are maybe not removing him from office as such, because I think that would be suicidal for President William Ruto. At this point, it would be politically suicidal. But you can make him sit in a shell of an office as you toy with the possibility of having somebody else to join you as a running mate.
And you have these presidential hangers-on who sometimes harass the deputy president. Eh? The calculation that Ruto makes is the ones that matter. In fact, he's enjoying these people fighting. Eh?
Vyanzo vya taarifa aidha vimedokezea KTN kuwa wafanyakazi wa afisi ya Kindiki hawajapata malipo ya ziada tangu mwezi Aprili mwaka huu, huku wengine wakiondolewa kwenye kundi la WhatsApp ambako mipango yote hufanywa. Kinachotonesha kidonda zaidi ni shinikizo la chama cha ODM kuhusu nafasi ya Kindiki.
ODM watadai wapate deputy president, na yule mtu ambaye amekomaa, amekuwa na baba miaka na milele, ambaye amekuwa waziri, ambaye amekuwa deputy party leader wetu, anaitwa Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Najua tumeongezeka, kina Oparanya wamekuja, wamekaribishwa, lakini hatutoki, hatuwezi waondokea.
Mawingu ya siasa yanaonekana kuzidi kutanda, naibu rais Profesa Kithure Kindiki akionekana kuingiwa na wasiwasi tele Kwani kilichomsibu mtangulizi wake Rigathi Gachagua kinaonekana kumwandama. Kinachozua maswali mengi hata hivyo ni kimya cha bosi wake Rais William Ruto. Alan Ochanda, KTN, Nairobi.
Alright, okay. Sasa hapa kitu ambacho kinafanyika ni kwamba Kindiki sio kwa ubaya, lakini Ruto hawezi kuwa anaongea kwa sababu hauna kitu, hauna uzito. Mbona akutetee? Ndo swali ambalo unatakiwa kujiuliza, ndo swali ambalo watu wanatakiwa kujiuliza. Mbona haongei? Mbona hakutetei? Sawa. Unajua the reason why watu wanamtetea Sifuna ni kwa sababu they are feeling there is something in this man. Huyu inabidi tumtetee, huyu inabidi tumpiganie, there is something in this man. Yani Kindiki kama angekuwa na uzito, kama angekuwa na ushawishi, kama angekuwa na kura, Ruto angemtetea, Ruto angempigania. But again, hata Ruto mwenyewe sehemu alipo tayari anakutumia signal kwamba man, I'm not that important. Kama ungekuwa important vile kwa William Samoei Ruto, angeshajitokeza na angeshawaambia hawa watu live live kwamba kama ni huyu ndo mnataka aondoke, then huyu sidhani kama anaweza nikamwachilia mimi. Sijui kama tunaelewana. Kitu cha pili, Kindiki anatakiwa kuangalia mapema kabisa kwamba ni ishara kwamba kuna mtu au watu ambao wanasikilizwa kwa sasa hivi. Hawa watu tayari wanazungumza na nani? William Samoei Ruto. So Kindiki, the only thing you can do sio kuita kina Oparanya ama kuongea na kina Oburu, hapana. Wale wanataka just the same way wewe unavyotaka ndo the same way wanataka wao. So the best thing unaweza ukafanya wewe kama Kithure Kindiki ni kumuuliza William Samoei Ruto kwamba umepangaje. La sivyo, wewe hivyo hivyo ambavyo unabaki kwa giza, utabaki kwa giza mpaka dakika za mwisho na utakuja kuondolewa na utafeel vibaya sana. Na siasa sio mambo ya urafiki, si tu kwamba wewe umekuwa mzuri, ni nini unaweza ukaofa, ni kitu kipi unaweza ukaleta baadaye. Kama hakuna kitu ambacho wewe unaweza ukaleta, then trust me, William Samoei Ruto anakupiga nje asubuhi na mapema. Lakini pia wewe kama Kithure Kindiki kujitokeza na kuanza kusema kwamba wewe hauondoki, wewe hauondoki, serikali ni yenu. These are the same words ambazo alikuwa anatumia Rigathi Gachagua before aondolewe, na aliondolewa. Yaani wewe moja kwa moja umeshaanza vita na William Samoei Ruto, na mpaka unaona mtu anajitokeza kwenda kusema hii ni serikali yetu, hatutoki, tayari ujue kuna steps ambazo amechukua pale, maybe kutaka kujua tu ni kitu kipi kinaendelea, lakini akawa anaona kuna ugumu fulani, yani haambiwi the exact thing ambayo inaendelea, so inakuwa ni vigumu sana yeye kuendelea kuvumilia. Anaamua kujitokeza huku nje na kusema oh, hii ni serikali yetu, hakuna sehemu tunaenda na mambo kama hayo. Lakini yeye kama Kindiki, wakati anaendelea kuongea, kujitetea, kusema hayo yote ambayo anaendelea kusema, ODM wana taarifa hii hapa kwake.
Misha yeye aongee polepole. Na sisi tukiwa, mimi niko, Abdulswamad yuko, Wanga yuko, hawa viongozi wote wako. Anahitaji kufanya nini? Sisi ndio tunaendesha hiyo meli. I can tell you with certainty. Save, tumeamua kwamba Ruto, tuna support Ruto. Na kuna mtu ameuliza ni kwa nini? Why should we support Ruto? Because Baba left us with Ruto. Yule jamaa mwanafunzi, kiongozi wa wanafunzi. Baba left us with who? Ruto. Do you want us we join Gachagua really? Do you want us we join Linda Mwananchi ambaye alikuwa ameanza uasi mapema kabla hata baba hajafanya nini? Hajaondoka. Excitement, wacha niwaambie, nimeona excitement ikiwa oh, sisi ndio nani? Wacha niwaambie, this excitement kufika December, si tuko pamoja na nyinyi? Unajua mimi nimekuwa kwa hii siasa, hao wanasema wao ni wao, mimi ndio niwaleta hii Nairobi. Ukimuuliza mimi nilisaidia yeye kuwa seneta, hata yeye mwenyewe anakubali, na ni mtu mzuri, na namuona ni mtu mzuri. Kama angekaa katika chama tusaidie huyu mzee, sisi kama vijana tungekuwa tunajipanga tuhakikishe kwamba tumeshika dawa mzuri. Sisi tumesema hivi, wacha niwaambie mambo ya serikali ijayo hii ambayo tunatengeneza pamoja na Ruto ni 50-50.
Hakuna, nyinyi mnasema oh, hamjaona matunda ya broad based. Hii kitu tuliingilia kwa dirisha. Watu waliingilia kwa mlango kitambo, wakagawanya viti 50 za PSS, viti 20 CSS. Save ni hii maandamano ya vijana ya Gen Z. Si kuna mtu alikuwa anatuambia mambo ya shares? Iti ukikuja kwa meza lazima utuambie ulipata ngapi, ulitupea ngapi. Huyo mtu siku hii ndio mnataka kusifu. Haiwezekani. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi, chama kiko imara. Mi naambia watu, na wacha niwaambie sasa, niko na miaka 54 imebaki ndio nikufe katika mwaka wangu wa 100 kama Yesu hajarudi. Wacha niulize, Oburu yako na miaka ngapi? 83. Imagine niko na miaka 34 ndiposa nifikie nani? Mzee Oburu. Hii Kenya tutakuwa na wengine wenu mpaka wakati huo. Tukizeeka tunazeekea hiyo pamoja. Tunaulizana ni vipi tulichenga chama cha ODM. Msio na wasiwasi. Wale wazee wako hapa, amini kwamba chama kiko imara. Na bado mambo, mmeuliza mambo ya materials. We are making sure we have enough materials. And I can tell you for our aspirant, as long as we will make sure we have a candidate, we will sponsor that candidate. Pesa tuko nayo. Nasikia watu wakisema oh, oh, hapana, sisi hatuhitaji pesa ya UDA. Pesa tuko nayo. Tuko na wahisani wa kutosha. Na tunahakikisha kwamba sisi tunaenda kwa meza tukiongea na mtu anaitwa William Ruto ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Tunamwambia wewe ni rais wa UDA, lazima tukue na deputy wa ODM. Nimeona watu wa UDA wakipiga kelele, wacha niwaambie wanyamaze, wasiwe na wasiwasi. Tukiondoka mtapata hiyo kiti? Hamwezi pata. Sasa sikiza, tukiwa pamoja lazima mkubali. Kama Kindiki anataka kuwa deputy president, awachane na UDA saizi. Sasa kwa sababu tuko katika uhusiano mmoja na wa UDA, especially hiyo Kericho, Uasin Gishu, we will be having more members of parliament including even senators and governors. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi. Wao watachaguliwa katika chama, we will support you. Na wale ambao watakosa, serikali lazima, katika hiyo serikali ya county tutahakikisha wale wamekosa katika MCA tumewapanga. Katika national tutapanga wao, kwa sababu tumesema serikali kuu tutachukua nusu bila nini? Nusu. Ama wakati mwingine sisi hatuwezi kuja chini. Unajua UDA mahali iko ni kidogo, na mimi sikosi kusema haya, yawezekana tukue 60, UDA kuwe 40, lakini kuwa fair tumeambia ni 50 50. Na sisi president tunaanzia rais na udeputy. Kama ni Ruto anaenda urais, udeputy ni yetu. Kama na tusikizane, Joe yuko hapa, Joe yuko hapa, nimesikia Oparanya yuko, Wanga yuko, hata party leader ataweza simama kama deputy party leader. Kwa hivyo tutajipanga sisi, lazima, unless Mheshimiwa Ruto aamue asiwe candidate wa UDA akuwe wa ODM, ndio tutaweza waachia udeputy. Ama Kindiki aamue awachane na mambo ya UDA aingie ODM, ndio tutaweza achia yeye udeputy. Lakini as long as wote ni UDA, mmoja lazima atabaki, mwingine tunaenda na yeye. Najua naongea kama nani? Kama deputy party leader wa chama cha ODM. Iko hivyo.
Nakwambia hapo tulipofikia Kindiki hana bahati. Yaani hapo ODM wameamua kama sio president ni deputy, kama sio deputy ni president. Na najua unashangaa mbona wanajisikia hivyo ODM. ODM wanajisikia hivyo kwa sababu kitu cha kwanza, Ruto ndio ana option, lakini option ambayo anayo Ruto ni weak. Sikiliza, unajua kunaweza kukawa na watu wawili ambao wako weak.
But kwa hawa wawili ambao wako weak, kuna mmoja ambaye yuko strong kuliko mwenzake. So hapa tuna watu wawili weak, tuna ODM na tuna Kindiki. Sasa Kindiki yuko weaker kuliko ODM hii nyingine hii. Sasa ODM they are feeling like, ah, na kama yule bwana hana kitu, mbona tusichukue sisi? So kitu kisimwambie Kindiki kwamba oh, sasa kwa sababu yeye amekuwa mtu mzuri kwa Ruto hafai kuondolewa, oh, kwa sababu sijui amepigania. Sikiliza, siasa mambo yanabadilika. Siasa watu wanarukana, siasa watu wanafanya vitu vya ajabu sana Kithure Kindiki. Na ndio maana unaona kabisa ODM wanajisikia hivyo wanavyojisikia. Lakini pia niseme kuna kitu hawa watu wa ODM wamekuwa wakiuzia watu, na I think hii hapa wamempelekea William na William akaamini, na ndio maana sasa hivi hawezi kumtaka Kithure Kindiki. In fact wanataka, nimeona hizi taarifa za Kindiki anafaa kuresign, sijui Kindiki anafaa kufanya nini. Sikilizeni, ODM wameaminisha watu wake kwamba number one, Ruto hawezi kushindwa 2027. Number two, now that Kindiki ana kura kidogo, iwapo tutapewa nafasi ya unaibu wa rais, wafuasi wa mzee watapiga kura kwa sababu ya ODM, watapiga kura ili na wao wasogelee hapo juu, ndo akitoka Ruto waingie wao. Si kama tunaelewana? So wanaamini Ruto ataingia, and that's the reason why wanakaza wapewe hiyo nafasi, ndo kama Ruto akiingia wao wamepata, na ni kitu ambacho tayari washauzia watu, na najua wamemwambia Ruto kwamba ukitupea, watu wa baba watakupigia, hata kama but watakupigia. Unaona eh? So shida kubwa hapa ni Kindiki ana watu, hana kitu, yani hata wanaomtetea ukimuona Ruku. Sasa Ruku atapiga hiyo vita peke yake? Wangapi wanamtetea Kithure Kindiki ambao wanajulikana tu, ambao wako ni public figures, ambao yani ukiwaona hivi unaona kwenye map ni wangapi? Ana watu wachache sana. Now that's where the problem is. So Ruto anawatuma, ambia nyinyi na pia nyinyi wekeni moto upande huo mwingine. Wekeni, alafu utasikia tu wameenda mkutano. Baada ya kwenda mkutano wamekubaliana kwamba sasa Kindiki inabidi amwachilie hapa kwa sababu serikali ni 50-50, UDA, ODM na nini na vitu kama hivyo. Na ndo maisha yani. Kindiki hata anashangaa mambo, sasa ndo mambo gani haya? Eh? Kindiki anashangaa sasa ndo niliingia kwa nini? But itakuwa ni furaha kubwa sana ya Rigathi Gachagua kwa sababu akiondoka Kithure, but ajui akiondoka Kithure, yani hata akipelekwa kwa nafasi gani bado ataonekana mdogo. Kwa sababu ukitoka naibu wa rais unatakiwa kupanda sio kushuka. Kwa hiyo itakuwa ni vigumu sana kwa upande wake Kithure Kindiki. Anyway, sio maoni yako ni gani, uniachie hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.